Chama, you are going back to RS Berkane. You have been there for almost 4 months. How do you feel yourself going back there?
Well, the feeling is mutual, I would say. Just after the results were made, I knew there will come a time where this will happen. And it's unfortunate that I'm not playing the match. But you know, the rules has to be followed. I would have loved so much to play, but we are here and I'm not playing, so I've accepted the situation. Going back there, it's okay. It's part of football, I mean, you know. And we just look forward to the match, and I wish the team the very best. I hope we carry the day. But you know, this is not a matter of talking. I think we need to prepare adequately. We need to also fight for our luck and see to it that we get something out of the match.
We are sure that you know a strength of RS Berkane and you would like to share with your teammate, I mean Simba players, so as they can use it as an advantage. What kind of a strength do RS Berkane have?
Well, your question is honestly to be answered by a coach, you know. But if I may answer it as a player, as players, we normally talk. We normally have time where we discuss about certain issues to do with the match. So we are talking, and I hope whatever I'm able to share is helpful to the team and also to the coach. Yeah.
Your last words for Simba fans?
Well, the fans have been excellent and marvelous. They have been wonderful. Every time we are out or every time we play any match, I think the fans are there for us. Mine is that they should continue supporting us. They should continue showing the love that they have always been showing, and put us in prayers. As much as they want the best from us, we also want the best for the team. So all in all, we are one team. As our motto says, Nguvu Moja. We just need to unite. We just need to be together, and things will work out for us.
Tuambie maandalizi yakoje kwa vijana wako?
Kiukweli kwa kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama toka jana na maandalizi yalianza jana. Tulikuwa kama na muda wa saa 1 katika field kuweza kufanya mazoezi na leo tumeamkia gym. Hali ya hewa ni baridi na imekuwa ni nzuri kwa mazoezi. Tunamshukuru Mungu, wachezaji wako vizuri na tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi yetu ya siku ya Jumapili.
Baridi halionekani kuwasumbua vijana wako?
Kikweli haionekani kutusumbua japokuwa ni hali ambayo kwa kwetu sisi hatujaizoea, lakini tumekuwa tukikutana nayo mara kwa mara. Kwa hiyo tuko vizuri na tunafanya maandalizi yetu mazuri pamoja na hali ya baridi ilivyo.
Vijana wote wako sawa sawa?
Wako sawa sawa, kasoro nafikiri mpaka sasa hivi ni wachezaji wawili ambao tuliofika nao hapa kidogo ambao hatujafanya nao mazoezi toka jana, ni Jonas Mkude na Morrison. Kikweli hawajisikii vizuri katika hali ya kuumwa na tumewaacha kambini, lakini waliosalia wote tuko vizuri kabisa kwa ajili ya mazoezi.
Mchezo dhidi ya RS Berkane mnautazamaje?
Nafikiri hautakuwa mchezo rahisi, ni mchezo mgumu sana ukiangalia kama wenzetu wametoka kupoteza katika game yao iliyopita. Kwa hiyo ni watu ambao watakaokuja kucheza kama fainali, na sisi tumejiandaa kwa kujua ugumu wake, na sisi tumejiandaa kuhakikisha lazima tupate matokeo. Kwa hiyo haitakuwa rahisi, lakini na sisi tumejiandaa pamoja na ugumu wa mchezo huo tupate matokeo.
Asante sana.
Nashukuru sana.